Kuna habari gani? Roman, tuletea habari iliyopo hapa.
Yes.
Kuna habari gani?
Na habari tunataka ya pili ile.
Mhm.
Ile ya nani mbili yenyewe hamtaki.
Kuna habari gani?
Hamtaki.
Twende kwa haraka sana.
Au mpaka waitwe BBC ile ndio mtaikubali. Haya bwana. Sawa bana, leo nataka twende nchini Uingereza eh?
Ndio.
Nadhani tunaufahamu vizuri mtandao wa TikTok eh?
Ndio.
Tunafahamu vizuri mtandao wa TikTok.
TikTok.
Ni miongoni mwa mitandao ambayo imechukua umaarufu mkubwa sana duniani na kuwa estimated kwamba kuna watumiaji wa TikTok zaidi ya bilioni 1 duniani kote. Na ukiangalia kuanzia mwaka 2019 kuja hadi 2023 inatajwa kuwa ni miongoni mwa platforms ama social platforms ambazo zimekuwa sana kwa kasi. Sasa TikTok yenyewe makao makuu yako China kule, na katika ndio ilikoanzishiwa, lakini imefanikiwa kupenya sana Marekani na Ulaya.
Na ndiko ilikoanzishiwa.
Sasa kwa pale Ulaya, moja ya nchi ambayo TikTok imepenya sana ni pamoja na Uingereza. Sawa bwana eh?
Ndiyo.
Na kama unakumbuka mwaka 2020 TikTok ilipata matatizo kidogo. Kuna ofisi ya pale Uingereza inafahamika kama ICO, Information Commissioner's Office. Hii kazi yake inakuwa ni kuoversee mitandao mbalimbali kama inafuata misingi, kanuni na taratibu za uendeshaji wa platform hizo katika nchi ya pale Uingereza.
Ndio.
Na moja ya kitu ambacho waligundua ni kwamba kuanzia mwaka 2020 kuja hadi 2023 TikTok waliruhusu kufunguliwa kwa akaunti zaidi ya milioni 1 ambazo zilikuwa ni akaunti za watoto wenye umri chini ya miaka 13.
Do.
Sasa katika policy ya
Yaani watoto wamefungua account.
yani kuna akaunti zaidi ya milioni 1 zilifunguliwa ambazo hizo za TikTok, ambazo hizo akaunti zinadaiwa zilikuwa ni akaunti za watoto wenye umri chini ya miaka 13.
Za TikTok. Chini ya miaka 13.
Sasa kwa taratibu za uendeshaji za kufungua
Hivyo wanafungua wenyewe, wanafungua na wazazi hao.
mara nyingi nataka kwa mtu ambaye ni chini ya umri wa miaka 13 lazima pawe pana consent ya mzazi. Lazima mzazi afahamu na mzazi ndiye anaendesha hiyo account. Sasa kwa mujibu wa uchunguzi ambao ulifanyika na hii ICO, inadaiwa kwamba hizo akaunti milioni 1 na zilizofunguliwa zilikuwa ni za watoto wenye umri chini ya miaka 13 bila concern ya wazazi. Kwa wazazi wao hawakufahamu hizo akaunti zilikuwa zinafanya nini, na kwa namna moja au nyingine hizo akaunti zimetumika kunufaisha watu ambao walikuwa wanazitumia. Kwa hiyo kutokana na hilo sasa haijajulikana kama watoto walikuwa wanalipwa vipi, na pengine huenda kawa wao wenyewe TikTok ndio walikuwa wanafaidika.
Kwa hizo hela wakuwa wanalipwa watoto.
Kwa hiyo wamekuwa fined dollar, pound, sorry, sio dola, pound milioni 12.7 ambao ni sawa na fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 30.
Da.
Kwa hiyo utaona ni parefu.
Sana.
Jioni ya leo.